Sisi maneno yetu ni kwamba wazee, pale tulipoishia mwaka juzi, bahati nzuri wakati mwingine wanasema, wakati mwingine hata kushindwa nako ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa ni sehemu ya funzo, maana mwaka juzi tulifanya vizuri tukafika hatua ya fainali. Mwaka jana tumetolewa, ilikuwa nusu fainali eh? Robo, tumetolewa kwenye robo fainali. Kwa hiyo mwaka jana tumefanya vibaya ukilinganisha na mwaka juzi. Sasa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mafunzo. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mafunzo kwamba tukifanya hivi tunaenda robo fainali ama hata robo fainali tusifanyeje, tusifike. Sasa mwaka huu tunataka turudi tulipokuwa mwaka juzi. Kwa hiyo hamasa yetu sisi kuanzia uongozi wa nafasi kwa maana ya mkurugenzi, sisi wakuu wa idara na watumishi wengine ambao mmetuacha ama tutakaobakia hapa tukiendelea na majukumu mengine, tunawaomba na tunawaombea sana kwamba mwende mkaitangaze nembo ya halmashauri yetu huko mnakokwenda, mkaitangaze jina la halmashauri yetu kwa kushika nafasi za juu sana. Lakini jambo jingine, tupende tukuwasihi kwamba huko mnakokwenda kwenye michezo, michezo ni sehemu ya utumishi pia wa umma. Kwa hiyo michezo yetu pia iendane na maadili ya utumishi wa umma. Tunategemea kwamba mkioko hamtajisahau sana, mkayaacha maadili ya umma, na maadili ya umma yanakava vitu vingi: the way unavyotembea, the way unavyoongea, the way unavyovaa, the way unavyo pokea maelekezo na kuyafanyia kazi kutoka kwa viongozi. Hayo ndio sehemu ya maadili ya umma. Kwa tunaomba mwende mkasimamie maadili ya umma.